Kama ulikuwepo wakati na rate kidogo, nilisema kwamba elimu hii before Tanzania ilikuwa sio wazi kama hivi ilivyo leo. Kwa hiyo watu wengi, mimi ni msomaji, mimi nasoma vitabu, nasoma vitu vingi. Kwa hiyo unakuta ukisoma vitu vyote vilivyoandikwa leo vinakupelekea ukasome vitu ambavyo ni digital. Kwa hiyo mimi ni msomaji wa internet, nasoma mitandaoni, nasoma vitu vingi. Mimi nimepata tu elimu ambayo nimeitafuta kwenye internet. Sijawahi kukaa sehemu hivi na mimi nikasoma nikasikiliza. This is the first time ambayo mimi naweza kukubali sasa kwa darasani kusoma. Kwa sababu nimempa trust yangu bwana, nimemtrust bwana Jeff na mimi anaweza kufanya. Yeah.
Asante.
Umesema msanii.
Msanii wa kike, kwa sababu tumeona Mwijaku umempa nafasi hiyo. Je, kwa msanii wote wa kike?
Sasa sisi okay, wasanii wa kike unajua chakula unaanza kumpa kwanza mtoto wako ndani.
Kabisa, charity begin at home.
At home. Kwa hiyo sisi
Alafu pia watu wa kike sasa hivi kusaidiwa na boss, samahani nimekukatiza. Watu wa kike kuna mipaka ya kusaidiwa.
Mwijaku, Mwijaku.
Wengine wanaweza kusaidiwa baadaye wanakuja wanaongea vitu tofauti.
Hapana.
Kwa ndio maana mimi mwenyewe bosi kwa hili kidogo naweza nikawa mchongo. Ngoja kwanza sisi tufaidike, alafu wengine tatizo watu wa kike hamuaminiki.
Wapo wengi. Hata wengine mashemeji zake.
Nisikilize, haina tatizo. Unaweza kupewa nafasi. Baadaye ukipewa nafasi umekaa kwenye platform vizuri, unakuja unaongea vitu vile tofauti. Ndio maana namuomba pia kwanza ngoja tunufaike kwanza sisi watoto wa kiume vizuri. Kisha tutakaofuata mbele nafasi nyinyi mtakuja kupata kutoka kwetu.
Gender balance, yani kiongozi sasa hivi wa vijana, gender balance.
Ah, sawa.
Yeah, je, kwa kupata jina Fred.
Litazame hilo boss. Sijajua utalijibu vipi.
Hapana, sisi Tumachimane tuna wasanii wa kike ambao ni watatu wamependekezwa, na wale wasanii wote watatu watakuja kusoma Jeff.
Nashukuru sana.
Lakini wakati tunakuja kwenye hapo njiani nilikuwa napiga story na mtu akaniambia kuna shida ilitokea, sijui Gigymoney alisimamishwa kufanya nini na nini. Kwa najua pia anatakiwa aje huko. Gigymoney, I'll pay for Gigymoney.
Makofi kwake. Kapata chance, kapata nafasi.
Nashukuru sana.
Na hilo ndio zuri, hilo ndio zuri. Samahani mimi nimejiingilia tu. Nivumilie kwa sababu mimi ndio muasisi wa connection ya kumconnect ndio bosi Fred na bwana Jeff. Na hii niwaambie tu wa Tanzania, unaposema bwana Mwijaku yupo karibu na Jeff, usimpigie Mwijaku au Mwijaku yupo karibu na Fred, usimpigie Mwijaku akuconnect kwa Fred akupe hela. Hapana. Mwijaku yupo na Fred. Basi angalia wewe una fursa gani ambayo uwekezaji wa Fred ndani ya nchi utakupelekea wewe ufanikiwe katika shughuli zako. Bwana Jeff alikuja kunitafuta. Kanitafuta mno, kapiga simu zaidi. Mara mwisho mpaka nilimblock. Nikataka nijue kwanza ana shida gani, huwezi kumconnect na tajiri tu kiolele, huyu mwekezaji mkubwa. Lakini baadaye akaja ofisini kunisubiria namaliza kipindi, akanielewesha. Nikamwambia mimi elimu hiyo nayo, ndio maana kama kuna watu wanapita kwenye ukurasa wangu. Wewe mwenyewe ulikuja, ulikuwa shahidi, ulisema mwenyewe. Ukipita kwenye ukurasa wako mimi nilielezea, huyu shahidi. Mimi nilielezea elimu, pesa, watu wanaopiga hela kupitia mitandao. Kwa nini niliamua kuelezea? Sasa hivi tuna vijana wengi maarufu hawana elimu. Wameishia darasa la 7 la 6, wanapayuka tu, wanapayuka tu. Baada ya kuona nikasema hii ndio sehemu pekee ya wao kutengeneza pesa. Ndio maana nikatoa mkeka ulikuwa mrefu sana. Jeff ulikuja kusema umeandika mkeka mrefu sana umenivutia. Lakini kwa sababu najua nini nafanya, mimi nafanya research, sikurupuki kwenye mambo yangu, nafanya research. Na hiki Jeff ulichokifanya umeenda kufungulia mipaka kwa vijana, sasa tupunguze machawa wasiokuwa na faida ndani ya nchi. Kwa sababu elimu unasema haihitaji form 4, haihitaji form 6, inahitaji mtaji wako na kuwekeza akili. Yaani akili yako mindset ukibadilisha kusema nataka niende sasa kidigitali, unafanya biashara. Uongo kweli? Kwa hiyo unakwenda kuokoa vizazi vyetu, kwa sababu mimi naongea kama Mtanzania, tulikuwa tunapoteza vijana.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu ukiona mtoto wa kiume sasa njaa imekuwa kali mpaka anasema natamani kukuzalia fulani, ile ni mbaya. Lakini sasa mtoto wa kiume atabadilisha mindset, atasema hapana, sasa nachukua 50,000 yangu na kwenda kwa Jeff kupata elimu ya mtandao. Unakuja hapa unaipata, unaanza kuwekeza, unaanza ukiamua hata leo kupata faida yako, unachukua faida yako unatumia. Mimi nikupongeze Boss Fred, mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao najivunia kwanza kuwa karibu na wewe. Miongoni mimi najivunia kwa sababu wewe unafungua mipaka, njia kwa vijana. Kuja kuinvest kwa muda wako tu kwa bwana Jeff ni njia mojawapo pia wafanyabiashara wakubwa. Kwa sababu wewe tukizungumza wafanyabiashara wakubwa, Fred ni mmoja wapo. Wafanyabiashara wakubwa wengine wataanza kuona sasa kama Fred pale amethubutu kuweka muda wake, kuna namna. Kwa hiyo umeweka trust na kuomba bwana Jeff usije ukanivua nguo kwa Fred.
Kwanza kabisa naishukuru sana kampuni ya 360 Capital chini ya CEO Jeff kwa kunichagua nije kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Kiukweli kweli kabisa mimi Jeff nilikuwa simfahamu, lakini nilipopata introduction kuhusu hichi kitu kupitia Mwijaku nilimbishabishia sana, lakini baadaye nikampigia na Jeff nimsikilize vizuri, Nikaelewa alichokuwa nakitaka. Issue ya digital currency ni vitu ambavyo vijana wengi hatuzifahamu na tunahitaji elimu kubwa sana ili tuweze kutoa ile hofu na sisi tuingie katika hizi mambo. Before Tanzania framework yetu ya sheria ilikuwa kama ina mkanganyiko kidogo, na sidhani kama ilikuwa imeruhusu kufanya vitu hivi ambavyo kama vitu vya digital currency, ma cryptocurrency na vitu kama hivyo. Lakini stock market tunafahamu ipo, lakini kwa sisi wa Tanzania pia hatuna mwamko mkubwa sana. Lakini pia hili soko la fedha, inaitwa soko la fedha, si ndio?
Kabisa kimataifa.
Liko la kimataifa sasa, ambalo ni rahisi kuingia, na kama hivi unaona hii ndio kampuni ya kwanza inakuja, na tulikuwa watu wengi tunatamani kuinvest kwenye bidhaa zinazopatikana kwenye soko hili la kimataifa, lakini tulikuwa hatujui wapi pa kuanzia. Unaenda unasoma tu na Google materials na nini, unaogopa kwa sababu kwenye biashara kuna risk. Kwa hiyo tulikuwa tunahisi hii risk ilivyo kubwa huko kwenye biashara, nani atatuondolea ile hofu ili tuweze kuinvest? Sasa nilipopokea simu ya kijana mwenzangu Jeff pamoja na Mwijaku, nikasema kwa nini nitie shaka wakati juzi Mheshimiwa Rais Mama Samia ametamka wazi kwamba akaielekeza BOT kuhusu kuangalia wajiandae wafanye maandalizi ya kutengeneza platform kwa sababu biashara hii ya digital currency sasa inaenda kuwa kubwa duniani. Na mimi nadhani kama kijana ni moja kati ya watu ambao nitakuwa balozi mzuri sana kwenye biashara hii, kwa sababu ni moja kati ya biashara ambayo nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu, kwa sababu kwa sisi kitu kikubwa kwenye biashara watu walikuwa wanaangalia prominence, kwamba natafuta frame ikakae Kongo mstari wa mbele ili watu wanavyopita wawe wananiona. Wakiniona maana yake nitapata viewership kubwa, kwa hiyo naweza nikauza zaidi kuliko wenzangu ambao wamekaa ndani. Kwa hiyo mfumo wa biashara Kariakoo sasa ukawa frame zile zilizopo mbele ndo zikawa bei kubwa kuliko zile zilizopo ndani, kwa sababu zile za mbele zina viewership kubwa, ndo tunasema ziko kwenye eneo ambalo ni prominent. Sasa sisi wakati tunaanza kuingia kwenye biashara tukaangalia kwamba hii biashara ya kuingia pale Wakinga, Wachaga, Wapemba, Wahindi washaikamata Kariakoo yote. Tunafanyaje sasa biashara kwa mfumo ambao tutakuwa tuhitaji kupambana nao kulipa frame mbele? Frame moja mbele kulipa milioni 3, milioni 5. Na ina kilemba unatakiwa utoe karibu milioni 50, milioni 60. Mimi nimetoka chuo kikuu, nataka kufanya biashara. Sina mtaji. Mtaji wangu labda nimepata kidogo, nimeokota sehemu. Naanzaje kufanya biashara? Kwa hiyo sisi tukafikiria tukaona hapa kikubwa sisi tuende digital. Hii digital inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi ndio tulikuwa watu wa mwanzoni mwanzoni kupambana na vitu na ma Instagram, ma Facebook, ma nini, kutangaza products na nini. Na ndio sehemu ambayo sisi tumeweza kufanya biashara. Mimi kina Frank Nozi, wako watu wengi, wako kina Usiende Kariakoo, sio kina nani, wote wamepata pesa nyingi watu kupitia hizi digital platforms. Kwa hiyo sasa unapokuwa unafanya biashara inafika point unaanza kupata ile hofu ya kupoteza, kwa sababu kunawezekana biashara nzuri leo isiwe biashara nzuri kesho. Sasa kuna business tunasema kila biashara ina riski, na hii riski, ile hofu ya kupoteza ndio kitu ambacho watu wengi wanaogopa kuinvest. Na tunapowazidi wengine tumeweza kuinvest. Kwa mfano mimi nilikuwa mtumishi wa umma. Mimi nimefanya kazi serikalini, nimefanya kazi serikali kuu kabisa, na nikaacha kazi, nikaamua kujiajiri. Nilivyojiajiri nikaingia kwenye digital marketing kwanza. Nikaanza kufanya biashara, lakini nikawa naangalia mitandao kwamba mimi nitapata wateja huku. Ikafika point nikaona naweza kupata wateja wengi Sinza kuliko Kariakoo, kwa sababu mteja zamani alikuwa anaenda Kariakoo, anafikiria nikifika Kariakoo najiangalizia duka lolote ambalo liko haraka haraka ninunue kile ninachokitaka, nikikipata sawa, nikikikosa sawa. Lakini leo anaingia tu kwenye page zetu, anaingia kwenye website zetu, anaingia kwenye Facebook, anaingia wapi, anaona vitu vyote pale. Anapokuja sasa naenda Vunja Bei na 200,000, nitanunua vitu vya 190,000, 10,000 nauli. Mtu anafanya biashara anamaliza. Sasa je, investment hizi leo zimeenda digital. Kwa nini kama tunataka kuinvest tena tusiangalie pia investment iliyopo kwenye currency? Kwa nini tusiangalie investment iliyopo kwenye bidhaa hizi ambazo ziko kwenye masoko ya kifedha? Kwa nini tusihame huku ndo kwenye pesa nyingi? Kwa sababu huku viewership ni kubwa sana. Unakaa na simu yako unaweza kuona leo soko la dunia likoje. Unakaa huko nyumbani, huko ofisini, huko wapi, unaweza kufanya vitu kama hivi kwa haraka. Sasa kwa mfano, nitoe rai yangu kwa wafanyabiashara ambao ni kama mimi. Mimi naamini naangaliwa na wafanyabiashara wadogo wengi ambao wanatamani labda siku moja ungekuwa kama alivyovunja bei. Wengi tumesha invest kwenye vitu ambavyo ni physical. Tumesha invest kwenye materials, tumesha invest kwenye maduka, tumeshatengeneza wengine viwanda vidogo, wengine wana kila kitu. Sasa unapofanya biashara inafika point, narudi pale pale kwenye risk. Hatusemi opt for risk projects, lakini unaangalia ile calculated risk. Una calculate kwanza kwamba nikiingia, nikitokea kuna problem, plan B itakuwaje na nini, kuna ile issue ya kupoteza nitafanyeje, nikipoteza naangukia wapi. Sasa katika ku calculate risk, moja kati ya solutions ambazo unaweza kuchukua ya kwanza ni kufanya portfolio investment. Yani unasema sasa na invest sehemu kwenye asset A. Kama mimi nasema leo nimeinvest Vunja Bei, Mimi nafanya biashara ya transport, kesho nitafanya biashara labda ya sasa naamua kuingia na kwenye stock market, namtafuta Bwana Jeff. Uzuri wa biashara hii ya kidigitali ni kwamba huhitaji kuanza, una milioni 1, una 50,000, una 70,000, una 200,000, una 500,000, unaweza kuanza. Lakini leo ukinifuata Vunja Bei, nataka kuanza kuuza nguo kama wewe, nitakuuliza unataka kuanzia wapi? Kwa sababu kama unataka kuwa na duka unatakiwa uanze kwanza kupambana na frame. Sasa una invest kwenye miundombinu kwanza, afu ndio uje uingize stock, inaweza kuwa inakuchukulia muda mrefu. Kumbe unaweza uka opt ukaingia kwenye biashara hii ya masoko ya kifedha ya kimataifa, alafu ukapata fursa ya kuinvest popote. Leo hii unasema pale kwenye Apple kuna hela. Pale kwa mfano nilikuwa na mimi msoma sana Warren Buffett, umemtaja hapa. Buffett alikuwa anaingiza hela akipata anakata huku, hii inaingia huku, anakata hii inaingia huku, kwamba mwisho wa siku itajibu nini. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi kubwa sana kwa kampuni ya 360 Capital kwa kuanzisha hichi kitu, na pia hii ni credit kubwa kwa sana kuwa wa kwanza kuingia sokoni. Kwa hiyo mimi nadhani mnahitaji pongezi kubwa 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 vibaya mno. Na moja kati ya mtu ambaye atakuwa mteja wenu na mtaanza kumconsult kwa mara ya kwanza, niseme kwamba ni mimi Fred Vunjabei pamoja na watu wale ambao ninawasimamia kwenye kampuni ya Vunjabei pamoja na kampuni ya Too Much Money. Sababu naamini mimi ndio kiongozi wao. Kwa hiyo nikisema twendeni tunaenda. Na bahati nzuri juzi kati baraza la vijana na UVCCM liliniteua nikawa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, fedha na uwekezaji. Kwa hiyo bado unakuta hivi vitu kule vinaweza vikaingia kwa njia fulani. Kwa hiyo mimi nitalibeba hili jambo Bwana Jeff, nitalipeleka kwa viongozi wangu, nitawaambia kwamba kuna kitu cha aina hii, tunaongeaje na vijana wetu. Kwa sababu sisi tuna mabaraza. Sisi tunaenda kuandaa mafunzo kwa ajili ya vijana wetu ili waweze kuwekeza, vijana wetu waache kuwa tegemezi, wakitoka mashuleni wasitegemee peke yake kuajiriwa, wajiajiri, wafanye nini. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu ambavyo mimi nadhani Jeff, kwa mimi nitajaribu kwa njia yangu yoyote na kamati yangu kukutafutia platform ili uweze kuja kuwaelewesha wafanye nini, na mwisho wa siku nadhani moja kati ya wateja ambao watakuwa wa kwanza kuingia hapa ndani. Lakini pia nimefurahi tumepita tumeona darasa, kwa sababu toka napita njia nzima huko nasema hichi kitu unapoongelea technology, sisi technology kwa kweli hata unaona mfumo wetu wa kusoma, sisi tunasoma kompyuta peke yake, computer studies. Yani unapata somo tu la kompyuta. Tunamaanisha pale huwa tunaona tumemaliza technology. Mimi nimesoma biashara, lakini kitu ambacho pekee nimeona kimekaa ki technology, nilisoma somo la kompyuta. Nimemaliza, nimesoma Excel, nimesoma Advanced Excel Management, nimetoka hapo nimerudi kumtana. Lakini mimi sikuwahi kufundishwa mambo yanayohusiana na digital. Sikuwahi kujua kama kuna digital infrastructures, kuna digital marketing, kuna digital sijui currency. Mimi sikuwahi kujua hayo mambo. Sasa labda wenzetu wanaopata elimu ya leo wanaweza kuwa wanapata hivyo vitu, ila wale ambao kama mimi walipata elimu ya nyuma kidogo hatukupata hizi bahati. Leo tumefunguliwa, kuna training inafanyika hapa na Jeff anasema ni very cheap kuja kufanya training. Kwa hiyo mimi nadhani mimi naweza kuwa mmoja kati ya wanafunzi wa kwanza kabisa. Na niseme kwenye hiyo training natoa offer, nitamlipia Mwijaku ada, sababu Mwijaku ndo aliye nipigia simu wa kwanza akasema mmenipendekeza nije, na nilivyosikia hichi kitu na nikikumbuka statement ya mama Mheshimiwa Rais, nikasema basi hili jambo limekuja kwenye line pale pale.
Nashukuru.
Lakini tukiacha masuala ya kidigitali na nini, pia natamani sana niseme kuhusu uwekezaji. Kunapokuwa kijana kama Jeff anawekeza kama hivi, kuna kwa sisi tuliokaa mitaani huko mara nyingi huwa hatupendi. Kwa sababu wanasema, nishasema before, nadhani hata leo asubuhi nilitweet, kama unaangalia account yangu, nilisema maendeleo huwa yanaambatana na chuki, lakini mafanikio huleta hofu kwa watu waliokuzunguka. Unapoongelea maendeleo ni tofauti na mafanikio. Unaposema mafanikio ni ile accomplishment of an aim, yani ulichokuwa ume-aim siku ukipata tunasema umefanikiwa. Kwa hiyo kupata pesa nyingi sio peke yake ni mafanikio. Lakini je, uli aim kupata pesa hizo? Kama uli aim kupata milioni 2 umefanikiwa. Lakini maendeleo ni kitu ambacho kinaenda by process, kwamba una ile positive step unayoipata kutoka kwenye ile state uliyokuwa nayo before. Sasa leo tunamuona Jeff anaanza hivi taratibu, lakini mimi niwaambie tu Watanzania, mimi naweza kuona mbali kidogo kwa uelewa wangu. Jeff is doing a big thing. Dunia inahama. Kwa hiyo kama vijana lazima tukubaliane na sisi kuhama. Hatuwezi kuendelea kubaki hapa tulipo. Lazima tuhame, tukubaliane na teknolojia. Teknolojia inakulazimisha. Leo hii Tulikuwa zamani tunaajiri watu labda mnafanya ma PA, mnazungusha watu huko barabarani, wanafanya nini, tulikuwa tunafanya ma event. Lakini leo Instagram tukitengeneza posta moja watu karibu milioni 1, milioni 2 wanaona. Mwijaku kuna followers karibu 3 million, si ndio? Watu wangapi unapata viewership ngapi? Unapata interactions ngapi kwenye account yako? Leo hii watu wanaona. Kwa hiyo vitu vyote vinaenda digital, tukubaliane twende. Sasa tuna ile mfumo mtu akifanya kitu huwa hatupendi, tuna ile mambo mtu akifanya kitu tunachukia, hatutaki aende. Mimi ni mmoja kati ya mfano wa watu ambao wamekutana na vikwazo. Mimi nimekutana na mikwamo mingi sana. Afu kibaya zaidi mikwamo ni ya rafiki zangu wa karibu. Kwa hiyo nikwambie Jeff, usivunjike moyo.
Nashukuru sana.
Mimi sikuwahi kuwa rafiki yako before, lakini umepata rafiki mpya ambaye nitakupa moyo na nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Pale unapohitaji support yoyote, ndio maana nilikwambia, umeniambia nije nitakuja. Mwijaku sijamwambia, nikamwambia Mwijaku amekwambia mimi nataka kukuchaji hela, sijasema.
Sema.
Mimi nitakuja free, nitakusupport na ukitaka nikupostie, ukitaka niongee, ukitaka nifanye chochote, I'll do that kwa sababu kama sisi vijana tusapotiana, tusupport nani? Leo ukampigie babu yako nyumbani aje kusupport. Wakati vijana tuko tunakuzunguka. Leo Jeff ukipata something na sisi tunakuwa tumepata kwa njia moja au nyingine, kwa sababu leo mimi nakuamini wewe, najua utanisupport na utaniongoza njia mimi niende nikafanye hii biashara, ambapo hii biashara ni biashara ambayo tunaenda kufanya wote. Watakataa mwanzo, lakini mwisho wa siku dunia inahama. Lazima tukubali kwenda na kasi ilionayo dunia. Hatuwezi kubaki analog wakati dunia iko tayari digital. Yeah. Kwa hiyo niseme tu kwamba niseme la yangu kwa vijana ni kwamba tumsupport ndugu yetu, ameanzisha kitu kikubwa sana. Kuwa wa kwanza kuanzisha kitu kama hiki wakati kitu tunajua, tunasoma, tunaona hizi digital currency kila siku. Lakini nani akaanzisha? Mwenzetu amejaribu. Kitu ambacho hata mimi kusema ukweli, mimi huwa ndo mtu ambaye huwa siogopi kupoteza. Mimi nishafanya biashara, nishapata hasara sana. Mpaka nimekuja kuinuka, nishakutana na mishale kibao. Kwa hiyo hili la digital, hili swala la digital financial services, sijui masoko yaliyopo kimtandao na nini, mimi kusema kweli mimi nilikuwa na hofu kubwa zaidi. Nilicalculate risk zangu, nilikuwa naona kama mambo ya kwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nikaopt tu kwenda physical na kupambana huko. Lakini kwa sasa kwa sababu ndugu yetu umeshaanza na upo hapa karibu, mimi hapa ni njia moja na ofisini kwangu. Kwa kweli na shauri na vijana wenzetu wote wajue kwamba kuna kitu kama hiki. Ikiwa hujajua ofisi ziko wapi, umepata mkanganyiko wote na kufika ofisini, maduka Vunja Bei ni mengi. Wewe fika Vunja Bei, uliza tu 360. Mimi nitatoa maelekezo kwa vijana wetu wote ambao wanapokea wageni maofisini kwetu. Basi kama una vipeperushi una chochote, weka madukani kwetu. Maduka yetu ni mengi sana, 10 na kitu. Kwa hiyo naamini watu watafika kupitia hapa. Nadhani hizo ni moja kati ya support ambazo naweza nikasema naweza kukupa mimi kama kijana mwenzio. Naweza nisikupe pesa, lakini kile ambacho naweza kukifanya kikawafikia watu na watu ambao wananiamini mimi kama Fred Vunjabei, na waaminisha kwamba biashara hii ya kidigitali ndio biashara bora kwa sasa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.